Na studioni nimepata mgeni mwingine ambaye pia nitakuwa namhusisha katika masuala haya ya amani na vile vile umuhimu wa kuhusisha vijana katika shughuli za siasa. Vipi vijana wanaweza kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanajihusisha na kuboresha maisha yao kiuchumi na katika masuala mengine zaidi kama vile vile kutengeneza viti vile vya magurudumu. Bwana Samson Nyongesa, karibu sana studioni kwetu, akiwa ni vile vile ni alumni wa vyuo vikuu vya Masinde Muliro, kama sijakosea, yeye ndio katibu mkuu na vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya vijana. Karibu sana Bwana Samson Nyongesa. Tulikuwa tunazungumza hapa awali na Bwana Charles Mwangi kuhusiana na siasa na vile vile umuhimu wa amani humu nchini, kwa sababu tunajua vijana ndio ambao hutumika sana katika kuleta vurugu. Vile vile vijana wao ndio hujipata kwamba wamelaumiwa kwa kuweza kusababisha ghasia humu nchini. Tukianza tu labda na ile habari ambayo imetoka kule Mombasa. Je, unaona vijana wanaweza jihusisha vipi kuhakikisha kwamba watu, maanake kuna vijana ambao pia wanaishi na ulemavu, wanaweza jihusisha vipi katika masuala ya amani na kuhakikisha kwamba wanapata viti kama vile vya magurudumu, Bwana Samson Nyongesa?
Asante sana msimamizi wa siku ya leo. Mimi kama Secretary General ama msimamizi mkuu katika masuala ya Masinde Muliro Alumni, masuala ya amani katika nchi yetu ya Kenya ni masuala muhimu, na vijana wako na nafasi katika nchi yetu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba kuna amani katika nchi hii, na kuwa na amani katika nchi hii itatusaidia sisi kama Wanakenya haswa kwa kuguza uchumi wetu ili uchumi wetu usonge katika kiwango kingine. Kumbuka ya kwamba sisi kama wananchi wa nchi hii, sisi wote tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaendelea katika hali ya amani. Na sisi vijana ni viongozi wa leo na viongozi wa kesho, iwe katika sehemu ya kisiasa, iwe katika sehemu ya professional sector ama katika sehemu ya uchumi ama ya biashara. Kwa hivyo sehemu hizo zote kukua ni lazima tuwe na amani. Na sisi kwa sababu tuko katika nafasi kuu kwa sababu ya idadi yetu, idadi ya vijana katika nchi hii ni idadi kubwa mno, na vijana ndio wanatakikana kukuwa na mwelekeo mzuri wa kuelekeza hata na viongozi wetu ya kwamba tuwe nchi moja, nchi itakayoendelea pamoja kama nchi ya Tanzania. Wako na watu kutoka katika jamii mbalimbali, lakini wanajulikana kama Watanzania. Kwa hivyo kama Wakenya sisi vijana tunaweza weka mwelekeo ili tuwe na mwelekeo ambao utasaidia nchi yetu ya Kenya kusonga mbele kwa mambo ya uchumi, kwa mambo ya kisiasa, kwa mambo ya elimu na mambo yote ambayo yanahusisha nchi yetu ya taifa. Mimi mwenyewe si mwanasiasa, lakini katika masuala ya siasa lazima tuwe pia na amani. Na kwa masuala ya siasa tukiwa na amani, mimi kama Nyongesa ambaye si mwanasiasa, mimi ni mtu ambaye nina hubiri mambo ya vijana na mambo pia ya amani katika nchi yetu ya Kenya. Nitafurahia kwa sababu nitaona ya kwamba nchi yetu iko na hali ambayo mimi naweza tangamana bila wasiwasi yoyote. Naweza toka hapa nielekee sehemu nyingine, nitoke sehemu nyingine nielekee sehemu nyingine. Kwa hivyo vijana sisi tuna umuhimu mkubwa katika kuendesha gurudumu la amani katika taifa yetu ya Kenya, si kwa siasa tu, lakini kwa mambo mengine yote ambayo yanahitaji amani. Na pia kitu kingine, ukisoma Biblia, sisi kama Wakristo na hata natumaini Waislamu pia wanajua hii, Biblia inazungumza zaidi kuhusiana na mambo ya amani. Amani lazima ianze katika moyoni mwako wewe kama kibinafsi na ielekee pia sehemu zingine. Kwa hivyo sisi wote kama kibinafsi tukijisemezana hivyo ya kwamba lazima amani ianze nasi na sisi pia tusambaze amani hiyo kwa jirani, kwa mtu mwingine na kwa taifa jumla, tutaishi kwa njia ambayo ni nzuri na tutasaidia viongozi wetu katika taifa letu la Kenya watuongoze kwa njia ambayo inafaa. Ni sisi ambao huwa tunapotoza saa zingine viongozi wetu.
Shukran sana Bwana Samson Nyongesa. Ni kauli yake ya ufunguzi, kauli ambayo Imeshiba. Nimuulize Bwana Charles Mwangi, umezungumzia kwamba umeanza kuhamasisha vijana, kuhamasisha jamii. Kuna hawa vijana ambao ndio asilimia kubwa ya wapiga kura, maanake sasa hivi kila unayemuona mwanasiasa akipiga kura zake unaona anasema kwamba gumzo lazima lihusishe vijana, gumzo lazima lihusishe vijana. Je, nyinyi ambao mko mstari wa mbele kupigania amani humu nchini mnafanya nini haswa kuhakikisha kwamba wale ambao ni vijana mumewahusisha vipi? Manake wao ndo husemekana kwamba husababisha sana utovu wa usalama.
Hilo ni swali njema sana Bwana Suleiman. Ile ningetaka kuambia Wakenya na kusema mbele ya runinga ni ya kwamba vijana ambao tumehusisha katika Mwanzo Mpya Vision ni vijana ambao mimi kama chairman nimewaitia makuro, nimeitia mikutano ya kuwafundisha kwa nini amani ni muhimu katika nchi, na wakati nimewahusisha katika mambo ya amani ninaitaga hata watu wa runinga wakuje, alafu wao wenyewe waongee, waseme wao ndio wako mstari wa mbele kuongoza amani, kwa sababu vijana wetu ni wengi sana, na unakuta wanasiasa na watu wengi ambao si watu ambao wanajulikana vile wanataka kukaa, lazima wahusishe vijana ndio vijana waseme maneno yao. Lakini sasa tumesema mwaka huu vijana wetu wote mahali pote walipo wajue ya kwamba tunawafikiria vyema, na mimi kama chairman wa Mwanzo Mpya Vision Society, vijana wangu wote, hata ningesema huyu ndugu yetu Nyongeza, wale watu wako nao kule shule awalete kwa Mwanzo Mpya Vision, kwa sababu tuko na malengo ambayo tunasema tunataka kuhubiri amani nchini mwetu, na tunaendelea kipindi ambacho ni za siasa, wakati wa kampeni sasa, na tunajua wanasiasa wote wanataka vijana, kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Ule kijana akikienda pale apatiwe hata 100 ama 200 ama 500, ataanza kufuata ule mtu wa siasa, maana kijana pengine hana kazi. Lakini vile tu tunaonelea kwamba serikali yetu ya Uhuru Muigai Kenyatta, ya president wetu, imekuja na mambo mazuri sana ya vijana, kwa sababu kama sasa hii mambo ya BBI imekuja ikasema vijana wote watakuwa na wawakilishi wao katika serikali kuu na katika serikali za mashinani. Kwa hivyo hiyo commission itakuwa vijana watakuwa represented kwa hiyo commission. Kama wako na mambo ambayo wangetaka serikali wafanyie, sasa watakuwa na mahali ambapo wanaenda kupeleka maono yao na maoni yao, ndipo waweze kusaidiwa. Na popote vijana wako na popote wazazi wako wao vijana, tungeomba tu mambo ambayo yako mbele yetu ni ya muhimu sana. Maisha tunayo ni ya muhimu sana, na bila amani hatuwezi tukafaulu katika maisha. Na tunajua kila wakati kama tukienda kwa uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, kuanzia zamani miaka ambayo ni ya 2007, 2017, kumekuwa na mashida hapa na pale. Vijana wetu ukiangalia kwa runinga unakuta ndio wako pale mstari wa mbele wakiongozwa na watu wa siasa. Na wale watu wa siasa ambao wanaongoza wa vijana wanaweka kwa mabasi, wanaweka kwa malori, wengine wanaenda wananunulia pombe usiku mzima, diposa asubuhi waende wakapigane pale kwa uwanja. Kwa hivyo sisi tunasema kwa hakika vijana mahali popote walipo sasa, wakati wao umefika wakujia kwamba ndio viongozi wa sasa. Zamani walikuwa wakisikia wakati wa Mzee Moi, the former president, vijana ndio viongozi wa kesho, lakini sisi kama Mwanzo Mpya tunasema vijana sasa ndio viongozi wa leo. Yes.
Bwana Samson, kipi ambacho unaona vijana wanahitaji kuhakikisha kwamba wamewezeshwa, kuhakikisha kwamba hawatatumika tu kama Bwana Charles alivyosema, kuchukuliwa usiku mzima wakapewe pombe, wabugie pombe na wasijue uamuzi ambao wataufanya kesho yake?
Yes.
Vijana wanahitaji nini sasa hivi kwenda mbele?
Kwanza kabisa vijana wanahitaji kujijua kwanza. Kama kijana amejijua ya kwamba mimi ni nani na ninahitaji nini katika maisha yangu, hiyo ni sehemu ambayo itamsaidia yeye kufanya uamuzi, kwa sababu usipojijua utatumika kwa nafasi yoyote ile. Lakini ukishajijua ya kwamba mimi maisha yangu nahitaji hii, nataka nitoke hapa nifike mahali fulani, utakuwa na ile nafasi ya kufanya uamuzi maishani mwako. Hiyo ni la kwanza. La pili, vijana wetu wanahitaji kujihusishwa na kazi ambayo itasaidia hao Kuguza uchumi wao kibinafsi na uchumi wa jamii yao na uchumi wa nchi yetu kwa jumla. Saizi mimi nataka nishukuru kwa mambo ambayo tulipata kupitia katiba ya 2010, hiyo mambo ya devolution. Tumekuwa na serikali za ukatuzi katika sehemu mbalimbali, serikali 47, na serikali hizo nataka nishukuru kwa sababu zimekuwa zikihusisha vijana katika masuala tofauti tofauti. Wamehusishwa katika masuala ya kucheza michezo, ya kuigiza, michezo ya futiboli na michezo mingine. Hayo yanawasaidia.
Nataka Bwana Samson uzuie kauli yako papo hapo kidogo ili tuungane na wenzetu ambao wapo katika bunge la kitaifa ambapo leo hii kulikuwa na utiaji sahihi wa kandarasi za utendakazi kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa bunge wanafanya kazi zao, kuhakikisha kwamba wanafanya utendakazi wao kwa vile inavyotakikana. Tumsikie Naomi Shaban ambaye ni mbunge wa Taveta.
And all the staffers of Parliament, may God strengthen this institution. And as we walk, let us walk together and continue to work hard for the Kenyans. Thank you very much. God bless you.
Thank you. Thank you, Vice Chair. Speaker, with your indulgence, I do not know whether Honorable Keynan and Momanyi could just, I do not know, maybe they can mention one or two. Yeah, thank you.
There was also an indication that I think the brethren from the fourth estate, they were not clear about, they wanted to have some issues. Was that the indication? Or you are clear? Honorable Keynan.
Chairman, I know we are approaching. Thank you so much, the Honorable Speaker, who is also the chairman of PSC, commissioners here, members of staff, members of the Fourth Estate. I don't want to say much, but I think today, Mr. Speaker, I stand here as a very happy commissioner. Mr. Speaker, in 1999, and this is in 1999, one evening at the wee hours of the night, against all odds, a few of us came together here and we have had a Kamukunji at 3 a.m. Just for information, the first Kamukunji in my parliamentary history that was held at 3 a.m. The reason was just one. We wanted to have an institution, our own institution, Parliament, managed from within. And that could not have been done without a legal framework. You can remember what used to happen in 1999. I know today, if I look around, I think almost none of if any few were members of our staff here. At that particular time, most staffers here were either seconded from special branch or special DOs from the Public Service Commission or special other people from other government-led agencies, other government agencies. Today, proudly, and if I retire, when I look around and compare and reflect on why this country was voted as the best in human resource capital by none other than the United Nations, I want Parliament to be the hub of that human resource capital. And indeed, that is where we have reached. So I know the change of status from performance, from permanent and pensionable to now a person on contract. In fact, you should be very happy as members of the staff, because it will just demonstrate and reaffirm your commitment and loyalty to this institution and by extension to the Republic of Kenya. And that is the essence of being a good citizen. So, Chairman, I want to thank you for providing leadership. I want to thank Commissioner Ameso and Commissioner Chepkonga and the other commissioners and our friends from the Institute of Resource Management for your support, for your professionalism. And I want to assure you one thing. Being the longest serving commissioner, I'm doing my third term, having been part of the struggle in the formation of PSC, what we have done today is the best for you, the best for the institution, the best for the people of Kenya, and it also demonstrates, not only as Parliament of Kenya, it also demonstrates Kenya as a leading republic. Because right now we are talking about South Africa. Out of the 50 plus nations, it's only South Africa. That is historical. We will say we are the first actually in Africa to come up with this. No.
Naam, shukran sana. Huyo ni Adan Keynan ambaye ni mbunge wa Eldas kutoka eneo la Wajir kule. Amehudumu kwa muda mrefu katika huduma za bunge, yani tume ya huduma za bunge, akizungumzia umuhimu wa shughuli ya leo ambapo wafanyakazi wa bunge wanatia sahihi mikataba ya utendakazi kuhakikisha kwamba watafanya kazi zao kwa kujitolea na kwa ubora zaidi ambao utakuwa unawafaa wabunge na vile vile wafanyakazi wengine katika bunge lile la kitaifa ambalo linajumuisha bunge la kitaifa na bunge la seneti. Tukirudi hapa studioni, bado ninao wageni wangu Charles Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Mwanzo Mpya Vision Society, na vile vile nipo naye Samson Nyongesa, mchanganuzi wa masuala na sera za vijana, akizidi kutueleza kwa kina kuhusiana na masuala mbalimbali, hususan wakati huu ambapo tayari tumeona mabunge 42 ya kaunti yameshaidhinisha mswada ule wa BBI ambao sasa hivi uko mbele ya bunge la seneti na bunge la kitaifa kujadiliwa. Je, vijana nafasi yao ni ipi hasa kuhakikisha kwamba hawatatumika kuleta vurugu wakati huu, na vile vile tunapoelekea katika siasa za mwaka 2022, vijana wanataka nafasi zao za kazi, wanataka ajira. BBI imeweza kuwaahidi mengi, lakini je, watakuwa wanayapata ama wenyewe wanasema itakuwa bado ni kile kile tu kitendawili kisicho na mfumbuzi, baadaye kitabaki kutafutiwa mji. Je, kunaendaje? Turudi studioni, tukirudi kwako Bwana Nyongesa, ulikuwa unatueleza vijana wanahitaji nini zaidi wakati huu ambapo tupo wengi wakilalamika kwamba hakuna ajira, lakini wengine wana talanta, ambapo tumeona baadhi ya kaunti zikiweza kuwafadhili wale wenye talanta kuhakikisha kwamba wanafikia azma zao na talanta zao.
Asante sana. Nilikuwa nasema vijana wanahitaji pia kujihusisha na masuala ambayo yatawasaidia hao kibinafsi kwa kuguza uchumi wao kama watu binafsi, na pia ambayo yatasaidia kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya. Sana sana tumekuwa na vijana ambao wamekuwa na tabia ya kujikalisha pale tu bila kufanya chochote, na kila wakati watataka, wakiona wanasiasa, wakiona viongozi, wanataka ombe pesa ndogo ndogo hizi za matumizi na mambo kama hayo.
Nataka nikurudishe hapo kidogo. Athari ya hizo siasa za handouts kwa vijana ni gani?
Hatari ya hiyo ni kwamba ukizoea kupewa pesa kidogo kidogo, 150, 200, utapata ya kwamba wewe utakuwa mfungwa wa ule mwanasiasa ama wa ule kiongozi. Kwa hivyo vijana wenzangu katika taifa letu la Kenya, mimi ningeliwaomba wajihusishe na mambo ambayo yatawasaidia katika kuguza uchumi. Si sisi wote tutaandikwa na serikali yetu ya kitaifa la Kenya, lakini kuna wale ambao wanaendelea vizuri, wameanzisha biashara, wameanzisha sehemu nyingine ya industries, small cottage industries, na wanaendelea katika kuandika hata wenzao. Kwa hivyo sisi wote tutaangalia serikali kutuandika, lakini tuone vile tunaweza panua hii sehemu ya uchumi katika vijana, vile vijana wanaweza jihusisha katika mambo yanayowasaidia hao wenyewe. Tukifanya hivyo, nasi kama vijana tutauliza serikali yetu ya Kenya na serikali za kaunti ya kwamba tupe nafasi ama sehemu ambayo iko na iko na mambo ambayo yatatusaidia sisi kuendelea na kazi ambayo tumeanzisha, kama ni kuanzisha kiwanda, kama ni kuanzisha biashara, kwa sababu nimeona wenzangu ambao wako katika biashara na wameendelea, wamesonga, wamechukua, wamepiga hatua katika maisha yao. Kwa hivyo vijana wasikae tu wakisema lazima niwe manager, niwe mkurugenzi, niwe msimamizi fulani. Hapana. Hata wale ambao wamesoma, nimeona wenzangu, marafiki zangu ambao wameenda katika chuo kikuu, wamesoma masomo tofauti tofauti, lakini wakati walifika huku nje wakaona waanzishe biashara binafsi, ili hiyo biashara pia waandike mtu mwingine ama watu wengine, ili tuguze uchumi wetu wa Kenya.
Safi kabisa. Bwana Mwangi, tuangalie masuala ya siasa za kupewa.
Yes.
Manake hizo pia ndo zinachangia Kufikia na kukosekana kwa amani.
Yes.
Tunaona wanasiasa wengi wanatumia vijana, wanatumia pia watu wa kawaida, siasa zile ambazo wenyewe wanaziita siasa za handouts.
Yes.
Umetoka Mlima Kenya sasa hivi tumeona kumekuwa na mgawanyiko mkubwa sana. Wengine wakisema ni siasa za mgawanyiko zimeletwa na kile ambacho vijana wanapewa.
Yes. Ile jambo ningesema ya kwamba vijana wetu kwa hakika ni vijana wazuri, lakini ikifika ni wakati wa siasa wanageuka. Kwa sababu Suleiman, unajua masaa ikifika kama ya jioni, mwanasiasa asimame mahali aseme tafutieni vijana wa kufanya kazi kesho. Simu zitapigwa, vijana watakutana. Wakishakutana wataambiwa kuna mshahara watapewa. Na vijana wetu, kwa sababu si wote ambao wanafanya kazi, kuna vijana ambao wako shuleni, kuna wengine wako kwa college, kuna wengine pia wako katika hawana nafasi ya kazi. Kwa hivyo wale ambao hawana kazi ndio sana sana wanatumika sana. Na tungetaka hata kuambia vijana wetu wa Mlima Kenya kwamba wakuwe na utaratibu wa kufanya maneno, wasiingie kwa shughuli ambazo zitawaletea shida, kwa sababu sasa mahali tumefika katika maisha hii ni lazima tujue ya kwamba kuna kesho. Vijana wetu wamekuwa wakitumika kwa njia nyingi sana, na ile kitu ambayo imeharibu vijana wetu ni mtandao. Mtandao wanautumia kwa njia mbaya sana, kwa sababu vijana wanapenda sana mambo ya vita kuliko ya amani. Na sisi kama watu wa Mwanzo Mpya tunaambia vijana wote popote walipo, tuko na vijana wa Kristo, tuko na vijana ambao ni Waislamu, na waungane pamoja na sisi. Wakiungana pamoja na sisi, tutaweza kuwa tunawapatia mawaidha ya maisha, kwa sababu si lazima uingie katika siasa ya shuki ama siasa ya matusi ndio uweze kufaidika, hautafaidika.
Na je, Mwanzo Mpya inafanya kazi vipi na serikali hususan Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC katika kuhakikisha kwamba amani inapatikana, ama mnapanga kufanya kazi vipi na serikali?
Sisi watu wa Mwanzo Mpya tunapanga ya kitu ya kwanza, tuko katika hii mambo ya BBI imepita, sasa tunaenda referendum. Na Suleiman pale nilisema kuna wazazi wetu na kuna watu wengi wako kule nje, kwa hakika hawajui uzuri wa BBI. So tulikuwa na malengo ya kusema serikali yetu ya President Uhuru Muigai Kenyatta ikitupatia usaidizi, tutafanya ile inaitwa civic education. Tutaenda door to door tukiweza kuwafundisha vijana wetu, watafundishwa, watakuwa walimu wa kufundisha wazazi wetu, watakuwa walimu wa kufundisha vijana wenzao, hata kule kanisani wapewe nafasi kidogo ya kusema maono mazuri ambayo serikali inafanya. Wasiwe tu kitu kifanyika ama kitu ikisemwa inakuwa tu ni siasa. Kwa sababu hata kama kutakuwa na mambo ambayo ni ya BBI, ukiangalia viongozi wetu ambao wako mstari wa mbele wote, wale ni wazee, ni baba zetu, na kwa hakika hawangetaka vita. Na tumeona hata rais wetu na the former prime minister wameleta handshake. Juzi tumeona tena State House, our president amelete viongozi wetu wote. Musalia alikuwa pale, Wetangula alikuwa pale, Kalonzo alikuwa pale, Ngilu alikuwa pale, Mzee Raila alikuwa pale, na kwa hakika wakashirikiana wakasema tunataka kuendelea na mipango ya amani. Kwa hivyo sisi watu wa Mwanzo Mpya tungetaka hata kupitia kwa uwezo wa serikali tuweze kupatiwa nafasi ya kufundisha watu wetu maana ya BBI na kufundisha watu wetu maana ya kuunganisha vijana wetu kwa mambo ya amani, kwa sababu sisi kama watu wa Mwanzo Mpya, vijana wetu wakianza safari na sisi hawatatumika vibaya, kwa sababu tutakuwa tunawalinda. Mimi ni mzazi, nitakuwa nawalinda, niko na wazee katika Mwanzo Mpya, niko na wamama na niko na youth. Kwa hivyo watakuwa ni kama watoto wetu wa kijamii.
Safi.
Yes.
Bwana Nyongesa, kama chama cha wanafunzi wa zamani wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro cha Sayansi na Teknolojia, nyinyi mnafanya nini labda kuhakikisha kwamba vijana haya mambo yanayoletwa na serikali wanayaelewa, iwapo ni sera, iwapo wakati huu wanaenda kwenye BBI, waweze kutoa kauli ama waweze kuchukua uamuzi unaofaa? Hamuwaambii wapige kura ya kukubali ama kukataa, lakini nyinyi kama chama, wewe ukiwa katibu mkuu, mnawasaidia vipi?
Sisi kama shirika ambalo linasimamia vijana wa zamani katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, mimi nikiwa kama katibu mkuu, kile ambacho nimefanya chini ya chairman wetu ambaye ni Kennedy Echesa, tumekuwa tukieleza wenzetu ya kwamba ni muhimu kwa sababu hao ni watu wasomi.
Ni muhimu wasome hii kitabu cha BBI. Wakishasoma ama mambo mengine ambayo serikali inapendekeza. Tuna miswada tofauti tofauti ambazo zinasaidia serikali yetu ya Kenya na wananchi kwa jumla. Serikali inapopendekeza kitu kama hicho, sisi tunawaomba wenzetu, huwa tunawauliza wenzetu ya kwamba someni muelewe, kwa sababu ni nini itakuwa umuhimu wewe kama msomi kutosoma kitu ambacho serikali imependekeza na kuelezea wengine ambao wako katika jamii ambao hawakupata nafasi ya kusoma. So tunawaambia hao wawe kama kioo katika jamii. Wanaposoma kitu ambacho serikali imependekeza, iwe BBI, iwe policy yoyote ama miswada yoyote ambayo inaletwa katika bunge na ambayo inakuja inakuwa sheria katika nchi yetu ya Kenya. Tunaposoma sisi tunasaidia jamii yetu kule nyumbani, kwa sababu mahali ninatoka kuna watu ambao hawajasoma kiwango ambacho nimesoma. Kwa hivyo nikisoma nitawaeleza zaidi na watafanya uamuzi ambao unafaa.
Shukran sana Bwana Samson Nyongesa. Naona muda wangu haunasi tena, ikiwa imesalia dakika moja tu, niwape sekunde moja moja tu, mtoe kauli moja moja tu, sio kwa urefu, kwa ufupi. Kauli zenu ni gani kuhusiana tunakoelekea saizi kwenye kura za maamuzi? Nianze na Nyongesa.
Mimi kauli yangu ni kwamba tunataka amani. Mimi kama kibinafsi ningependa tuwe na amani katika nchi yetu ya Kenya, na ningependa pia honesty katika watu ambao viongozi wetu kwa jumla, ili tusiwe watu ambao tunachanganya wana Kenya, ili tuwaeleze mambo ambayo yako ya haki na mambo ambayo yako katika kitabu hiki, kwa sababu kuna wengine wanatumia.
Shukran, shukran, shukran sana. Na Bwana Mwangi.
Yeah, vile mimi ningesema kauli yangu ni ya kwamba tuko na President Uhuru Muigai Kenyatta na kwa hakika kwa kiti. Hatujafika wakati wa kuingia kwa siasa. So tumpatie wakati na tumpatie amani na tupatiane amani sisi wenyewe kama Wakenya, diposa miradi yake yote ikamilike. Kwa hivyo ningeomba tu zote wa Kenya tukuwe na amani, na amani ianzie mahali mtu alipo na mahali mtu anaenda.
Shukran sana. Ni Charles Mwangi, mwenyekiti wa Mwanzo Mpya Vision Society, na Samson Nyongesa, katibu mkuu wa chama cha wanafunzi wa zamani wa chuo kikuu cha Masinde Muliro kule Kakamega. Na hapo ndipo mimi ninapofika tamati ya kipindi hiki cha Tamrini. Shukran sana mtazamaji kwa kuungana nami kuanzia mwendo wa saa 6 adhuhuri hadi saa hizi zimesalia dakika 10 iweze kuingia saa 7 adhuhuri, ambapo habari zetu kwa lugha ya Kiingereza zitakuwa zinakujia kwa kina kuhusiana na yote ambayo yanaendelea humu nchini, ikiwemo chaguzi ndogo za kule Kabuchai, Matungu na habari nyinginezo ambazo zimejiri, ikiwemo siku hii ya siku ya magurudumu ama viti vya magurudumu ulimwenguni. Mimi nimekuwa Suleiman Yeri, mtangazaji wangu mwenza wa ishara ni Lucy Mwaura. Uwe na mchana mwanana.